Ya mfumo wa demokrasia ambao unahusisha vyama vingi. Changamoto tulionayo ni ipi? Na swali hili si tu kwa ajili ya ACT Wazalendo, lakini hata pia kwa wadau wengine wote wa siasa na demokrasia hapa nchini kwetu. Tukijilinganisha na wenzetu wa nchi jirani ambao tulikuwa nao, tulianza nao, nchi kama Zambia, mfumo wao wa demokrasia wa vyama vingi ukoje? Juzi nilikuwa Arusha, kwa bahati mbaya sana nimemsikiliza mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Arusha akisema mkiwachagua wapinzani hakutakuwa kuna maendeleo. Yaani baada ya miaka 30 bado tuna viongozi wana kasumba hiyo kwamba kuchagua upinzani ni kukosa maendeleo. Nchi yetu bado ni nchi changa na inahitaji kupiga kila hatua ili kuweza kuyafikia matarajio tulionayo. Kama kuchagua vyama tofauti na CCM ni kukosa maendeleo, basi mimi nadhani Chama cha Mapinduzi inabidi kibebe lawama. Tuna changamoto ya umeme, tuna changamoto ya elimu bora, tuna changamoto ya afya. Siko hapa kwa ajili ya kuinyoshea kidole CCM, la hasha, kwa sababu hatuwezi kufika huko tunakotaka kwenda bila mchango wa CCM. Lakini ninachokisema haitasaidia sana kama ACT Wazalendo itafanikiwa kushika dola mwaka 2025 tukiwa na mifumo hii hii ya kidemokrasia ambayo inaamini kwamba kuchagua chama kingine chenye mlengo tofauti na kilichopo ni kukosa maendeleo. Kwa hiyo nataka nitoe changamoto kwa viongozi wa vyama vyote na wanachama wa vyama vyote vya kisiasa. Bahati mbaya mimi bado sio mwanachama wa chama chochote. Tunahitaji kuijenga demokrasia ya nchi yetu ili chama chochote kitakachopata fursa ya kuunda dola tusirudi katika historia ile ile ya kuyaona maendeleo kama ni ndoto na kutegemea chama kimoja ndio kituletea hayo maendeleo. Natarajia kupitia mkutano huu mkuu wa ACT Wazalendo ambao nimeambiwa ni mkutano wa 4, wanachama na wajumbe wa mkutano huu watapata fursa ya kuchagua viongozi ambao watasaidia si tu ACT Wazalendo, lakini wataisaidia nchi katika kuboresha mifumo ya kidemokrasia hasa katika masuala ya uchaguzi, katika kuweza kuyafikia maendeleo ambayo kila Mtanzania anayatarajia. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nitoe shukrani zangu za kipekee sana kwa uongozi wa ACT Wazalendo. Kichagua mmoja mbaki wa moja, kwa sababu kauli mbiu yenu inasema nyie wote ni washindi. Asanteni sana.
ACT Wazalendo. Sasa kabla sijaachia podium hii, nimebakiza wageni wawili tu. Wa kwanza kutoka nje na wa pili kutoka ndani.